Na machapisho hapa na tafiti mbalimbali kuonyesha hali ya vyombo vya habari hapa Tanzania. Karibu sana.
Jinsia, lakini masuala ya wanawake na uongozi na pia masuala ya kiuchumi. Karibu sana na karibu mara pili pia Mheshimiwa, kwa sababu pia tulipata bahati mbaya kuwa mwenyekiti wa maadhimisho haya ya awali ya 60. Thank you.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani itumike kama fursa ya kuweka mkazo mkubwa katika uhuru wa kujieleza ndani ya ajenda ya jumla ya haki za binadamu. Pili, siku hii itumike kuandaa hafla zinazoangazia uhusiano kati ya uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na haki nyingine. Tatu, siku hii ishirikishe wahusika wote kwa madhumuni ya kulinda uhuru wa vyombo vya habari, kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuweka mazingatio kwamba haki za binadamu ni kitovu cha kufanya maamuzi katika ngazi ya kimataifa, kikanda na kitaifa. Tuadhimishe siku hii kwa kutimiza ahadi zilizotolewa na kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa ili kuyafikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na tano, jumuiya na wadau mbalimbali wa uhuru wa vyombo vya habari watumie siku hii kusherehekea kwa kuungana na mashirika yanayotangaza masuala ya mazingira, haki za wanawake, haki za watoto, vita dhidi ya ufisadi na mengineyo. Kuhusu sheria ya habari kwa upande wa Zanzibar, serikali tayari imeshaandaa mswada wa sheria ambao madhumuni yake ni kufuta sheria iliyopo ya usajili wa magazeti, wakala wa habari na vitabu namba 5 ya mwaka 1988 na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 1997 na kutunga sheria mpya ya huduma za habari na mambo yanayohusiana na hayo. Ni matarajio yetu kama ilivyoelezwa hapa kwamba kutakuwa na sheria nzuri sana inayohusiana na masuala ya habari hivi karibuni.
Vyombo vya habari vinatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Aidha, wizara pamoja na mambo mengine, katika mkutano wa Bunge la 12 Februari 2023 imepeleka marekebisho ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambapo imesomwa kwa mara ya kwanza Kupitia mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali. Hilo limeshafanyika tayari na hatua zingine zitafuatia.
Tutaendeleza na sisi jitihada ya kuwa karibu na watu wa habari ili tuhakikishe tunashirikiana nao katika kutoa huduma ya habari kwa wananchi, huku tukijua kwamba wananchi wanahitaji kupata taarifa sahihi.
Freedom of the press is absolutely foundational to every other freedom that we enjoy. I'm grateful for Tanzania's movement forward in its Reform Media Act, and we encourage continued progress. I also congratulate Zanzibar for implementing the Government of National Unity.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ione namna ya kuharakisha mchakato wa marekebisho ya sheria ya habari ili kuwezesha wanataaluma wa habari Tanzania Zanzibar kupata sheria hiyo. Tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kushirikisha waandishi wa habari katika mchakato huu wa mabadiliko ya sheria ili kuweza kutoa mazingira mazuri kwa waandishi, ikiwemo ulinzi wa waandishi dhidi ya vitisho na vifaa vyao.